Tukio zima unaweza ukalizungumziaje?
Kwa kweli ni tukio zuri, tukio ambalo linaenda kurudisha kwenye jamii, na si Khomeini ni mchezaji wetu, mchezaji wa Young Africans, mchezaji ambaye mwaka huu amevaa medali 5, na alipokuwa na hili tukio lake na sisi tukaona ni muhimu kuja kushiriki.
Ndio.
Kushiriki kuwa kwa aina nyingi, unaweza kushiriki kihali lakini pia ukashiriki kimali. So mimi binafsi kwa niaba ya klabu ya Young Africans tumemsaidia, tumemsupport financially kuhakikisha hili tukio linafanikiwa, lakini pia nikaona si vibaya kuja na mimi kuwepo katika kuunga mkono jitihada za wachezaji wetu. Kwa hivyo nimekuja hapa leo Kibaha, lakini hapa sio mara yangu ya kwanza. Labda niwaambie, enzi zangu wakati nakipiga hapa nishacheza. Huyu Jese mnamwona hapa ni mtoto hapa Kibaha. Mnamfahamu eh? Jese mimi nimemkuza, huyu ni mdogo wangu kabisa na hapa ndo kwao. Ashai kunileta hapa mimi kuja kucheza mechi hapa. Wakati huo niko fit. Sio sasa hivi shakuwa mzee mzee.
Na ndio maana pia haijakupa shida kucheza kwenye uwanja wa namna.
Yeah, kwa hiyo bahati mbaya umri kidogo makwenda, lakini bado touch ya mpira tunayo. Kwa hapa sio mara yangu ya kwanza kuja kucheza. Nishai kuja kucheza about naweza kusema miaka 15 iliyopita. Nishakuja kucheza hapa. Naweza kuwa miaka 18 hivi ya. Kwa hiyo huyu ni mdogo wangu Jese na hapa ni nyumbani, na mechi hii pia ilipokuja hapa pamoja na Khomeini na wachezaji wengine, lakini na yeye pia nimekuja kwa heshima yake. Nilimlea wakati tunasoma chuo, alikuwa mdogo wangu nikampokea, na alikuwa mchezaji mzuri sana. Amecheza mpaka ligi kuu miaka ya nyuma huko. Na kijana very very talented, lakini ndio hivyo. Saa nyingine katika maisha yetu unaweza usifike kwenye level za juu kabisa, lakini very very raw talent naweza kusema. Lakini ukiachilia mbali tukio hili pia linakwenda kurudisha kwenye jamii. Na tunamsupport Khomeini. Kuanzia kesho kutakuwa kuna mchango ambao tunampa wa kwenda kufikisha kwenye vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo wanahabari wa hapa wilaya Pwani, mkoa wa Pwani, lakini hapa Kibaha ni vyema na nyie pia mkashiriki kwenye tukio hilo, kwa sababu atakwenda kurudisha kwenye jamii na ni jambo kubwa, kwa sababu hao wachezaji, watu ambao kila siku wanakuja kuwa support viwanjani, wanaweza kuwa na changamoto zao, wanaweza kuwa na watoto yatima, wanaweza kuwa ni watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo wakati wao wachezaji wanakuwa supported kwenye football career zao, na wao wakipata kitu wakirudisha kwenye jamii, na ndio hicho ambacho Khomeini anakifanya. Kwa hiyo na yeye pia ni act of charity na sisi tunampongeza. Na pia tumekuja kwa wana Kibaha kuwaletea burudani ya mpira. Mmeona watu wengi wamejitokeza, ukiachilia mbali wachezaji wanaocheza ligi kuu, kuna wengine wanacheza mpaka nje ya nchi. Simon Msuva mmemwona hapa, lakini pia watu mbalimbali, Ally Kiba mmemwona hapa. Kwa hiyo ni sehemu ya kuleta burudani pia kwa watu wa Kibaha.
Okay.
Yes.
Sawa, engineer, lakini pia tunakukaribisha, tuna Msoga Half Marathon ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi wa 8 kule kwa aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa karibu sana kama utapata nafasi.
Mimi ni mshiriki na kampuni yetu ya GSM Foundation itadhamini pia tukio hilo.
Ndio.
Kwa hiyo panapo majaliwa tutakuja.
Karibu sana.
Asante sana.
Injinia, chachu imekuwa kubwa sana kwa vijana wako hasa msimu huu kwenye matamasha ya namna hii. Ni upi ujumbe wako kuelekea msimu unaokuja, pengine kwa sababu ndio ya mwisho mwisho?
Kwa kweli there is a big development naweza kusema, ukuweza kuona mambo kama haya miaka ya nyuma. Lakini wachezaji wetu wameanza kuwa na uelewa mkubwa sana wa kujua, ukiachilia mbali wao wanachokitafuta kwa maana ya kupata fedha na kutafuta maslahi ya familia zao, lakini wana jukumu pia la kuiburudisha jamii, lakini pia kuisaidia jamii. Kwa hiyo matamasha namna hii yanarudisha kwenye jamii, kitu ambacho ni kikubwa sana. Na ukishaona watu wanafika kwenye level ya kutambua kwamba na wao wana responsibility kwenye jamii, ujue uelewa wao umekuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wetu. Zamani tulikuwa tunaona hizi charity games Ulaya, lakini leo utaziona hapa Tanzania kila sehemu. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wetu, ni sign ya kuonyesha uelewa wao mkubwa sana kwenye mambo ya kijamii.
Umekuwa ni sehemu ya kuwahamasisha vijana wao kufanya hivi au ni wao tu wameamua, lakini kuwashirikisha pia viongozi wao?
Ni jukumu lao moja kwa moja, wala it's not by credit, wala sihitaji kupata credit kwenye hili. Hili ni jukumu lao na wao wameamua wenyewe kufanya, lakini watakapokuwa wamefungua hiyo nafasi ya kutaka kufanya, sisi tunawasupport. Kwa hiyo kwa mfano Khomeini, hili ni tukio lake na yeye ndo ameliandaa, sisi tumemsupport na nampongeza sana na napongeza wengine wote ambao wanafanya hivyo.
Injinia, ni upi ujumbe wako hasa hususan katika kipindi hiki cha usajili kwa wananchi?
Ikiwa leo pia ni tarehe 20 ambayo kuna jambo tunalisubiri kwa hamu.
Mimi sijui, nasikia Yanga wanasajili sajili tu.
Acha bwana.
Mimi mwenyewe sijui, na sijui jana nimewajua, sijui.
Hujui kinachoendelea.
Mimi kwa kweli namshangaa yule hali, sijui mara anasema hivi. Mimi kwa kweli sijui, nitakwambia ni kweli.
Lakini tulikuona kwenye picha na Bala Conte.
Nimekutana naye tu ofisini, mimi nikajua sijui nani, tukapiga naye picha.
Ndio.
Simjui
Hata huyo alomwiba upande wa pili pia hujui.
nani huyo.
Huyo alotoka Shabalala upande wa pili pia hujui.
Shabalala mimi nampenda sana, nitakwambia ni kweli.
Ndio.
Is my, I can say one of the best left back in the country. Nampenda sana Shabalala.
Ndio.
Is top top talent, very professional. Na niseme tu kama kuna mchezaji ambaye nampenda anacheza left back kwenye nchi ni Shabalala.
Na ameaga Simba.